Baada ya mwanadada Zuchu Zuhura Othman Idi, mtoto halali kabisa wa malkia wa mipashi Khadija Omar Kopa, kuchapisha picha nyingi ambazo zinamuonyesha amevaa mavazi ya stara sana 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 sana, mavazi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanamuonyesha dhahiri kwamba ni binti anayestahili kupendwa, ni binti anayestahili ndoa, ni binti halali kabisa wa dini ya Kiislamu. Ni picha nyingi sana ambazo amezishare kwenye ukurasa wake wa Instagram zinamuonyesha akiwa safi kabisa na mwezi huu mtukufu kama nilivyokueleza kwenye video iliyopita, amejitenga na mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yangeweza kumharibia somu yake, lakini pia ameonekana mara chache sana. Sasa Ostaz Juma Namusoma, tunafahamu jamaa yuko against na Diamond Platnumz muda mrefu sana, anamuita Dynamo, na moja kati ya kitu ambacho alikuwa akikizungumza aliweka wazi kwamba kwa sasa Dynamo hana jipya, yani kwa maana ya Diamond Platnumz hana jipya, ila yeye anajitokeza ama anajitolea kumuoa Zuhura, bidada Zuchu yuko tayari kumuoa kabisa. Sasa katika vitu ambavyo amevizungumza mara kadhaa ni kwamba inatakiwa Zuchu sasa aondoke kwa Diamond Platnumz, afunguke, awe nje ya maisha ya Diamond Platnumz, alafu yeye atampa heshima kama mke kwa sababu yuko tayari kumuoa. Ni moja kati ya maoni ambayo yanatafsiriwa kwa namna tofauti sana na baadhi ya watu. Ostaz Juma Namusoma recently yuko karibu sana na Harmonize, na watu wengi wanasema anafanya hivyo kwa sababu tunajua anatoka kambi tofauti na kambi ya WCB, kwa maana ya kwamba anatoka kambi tofauti na kambi ya Bwana Simba la Masimba Dangote. Sasa leo mara baada ya kuona picha za Zuhura, na yeye akapost kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema, alhamdulillah, Mungu ameyasikia maombi yangu na bado naendelea kuomba. Sasa hii ni tafsiri ya wazi kwamba Mwenyezi Mungu amesikia maombi ambayo amekuwa akiyazungumza muda mrefu sana kwamba Zuchu akiondoka kwa Diamond Platnumz basi chap kwa haraka yeye atafunga naye ndoa. Ukipita kwenye comment watu wengi wanacheka na wengine wanasema chukua mtoto huyo Stazi, ni moja kati ya kitu ambacho umekiomba kwa muda mrefu. Mwingine anasema ila hii nchi bwana ina shida nyingi sana. Mwamba kaamua liwalo na liwe, amekusudia kabisa kumtaka mtoto wa Khadija Kopa. Of course Ostaz Juma Namusoma ukipita kwenye peji yake kajaza kachapa videos kibao sana ambazo anamzungumzia Zuchu na popote alipo Zuchu amwambie yeye anampenda na anataka kumuoa. Kuna moja ya interview ambayo aliifanya hivi karibuni, alisikika kabisa akizungumza hilo. Ngoja tusikilizishe hapa kidogo kile ambacho alikizungumza, ndo utajua huyu mwamba he is serious bwana, anamuhitaji kabisa Zuhura bin Sud. Huyo hapa Ustaz Juma Namusoma.
Nampenda sana sana. Naomba kokote aliko Zuchu ajue afahamu nampenda. Yeye niambie nifanye nini nimuoe, nimstiri. Sasa nataka kustiriwa yeye yule. Zuchu nitamstiri.
Yes, ni kauli ya Ostaz Juma Namusoma hapo kwamba yeye anampenda sana mwanadada Zuchu, na kwa sababu anatamani kusitiriwa, anatamani ndoa, kwa hiyo yuko tayari kabisa kumstiri. Na akaweka caption ambayo ina maandishi ama herufi kubwa kabisa, akasema niko serious, sitani hata kidogo, nahitaji kumstiri mwanadada Zuchu. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akizungumza mara kadhaa kwamba moja kati ya kitu ambacho anatamani kukifanya basi ni kumstiri mwanadada Zuchu. Yeye yuko tayari kumuoa ili angalau maisha yabadilike kwa upande wake. Na anasema mapenzi ya kweli hayalazimishwi wala hayauzwi sehemu yoyote. Wamuulize yeye Ustaz Juma Namusoma kwa sababu yuko tayari kumstiri mwanadada Zuchu ambaye kwa namna moja ama nyingine anahitaji stara yake. Sasa hii imekuja kutafsiriwa kwa namna tofauti sana na watu wengi sana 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 sana. Kwa mfano hapo kuna moja ya video ambayo, I mean, kuna moja ya post ambayo aliposti akiwa kwenye vazi zuri kabisa la kanzu nzuri na amepambwa kama bwana harusi. Alafu akasema una kipi cha kunishauri kuhusu mimi kumuoa Chikuranga? Namuitaga hivyo mwanadada Zuchu. Anasema naombeni mnipe ushauri mzuri kabisa, maana mipango ishaanza kwa ajili ya kuoa. Maana yake jana ametoa kauli nzito ya kutaka kurudisha pesa zote ambazo Alishazipata kule ufotokopini. Hii ni moja kati ya comments ambayo aliitoa mamake Khadija Omar Kopa mara baada ya mambo mengi kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusu Zuchu na WCB sometimes vinashusha hadhi yake, lakini pia vinamshushia heshima yeye mwenyewe, kitu ambacho moja kwa moja kinapelekea kushusha thamani ya Zuchu. Alisema kama watu wanahisi ni pesa nyingi ambazo Zuchu amekuwa akizivuna pale WCB, basi wao watazilipa kwa sababu ni yani isiwe ni chanzo ama isiwe kigezo cha wao kumtesa, kumsumbua na kumwendesha mwanadada Zuchu ili ashindwe kufikia hata yale malengo yake. So tayari ameshaweka wazi kabisa bwana Ostazi Juma na Musoma kwamba yeye bwana yuko tayari kabisa kabisa kwenye kumuoa bwana bidada Zuchu. Sasa niache kwenye ulimwengu wa comment hapo kwamba hiki anachokizungumza ama hili alilolizungumza bwana Ostazi Juma na Musoma ni sahihi katika kipindi hiki, au ndo yale yale kwamba Zuchu anazidi kuandamwa ama ubora wa Zuchu unazidi kuwa mkubwa zaidi kiasi kwamba kila mmoja anataka kumwataki yeye, kumwandama yeye na kutengenezea ustaa kupitia jina lake yeye. Mimi sina mengi zaidi ama sitaki niongeze lolote hapo, kwa sababu Tanzania ni nchi huru na kila mmoja amekuwa na nafasi na uhuru wa kutoa maoni yake, lakini imekuwa tofauti kwa namna ambavyo baadhi ya watu maarufu wanavyoandamwa na kuelezewa mpaka baadhi ya mambo yao ya ndani kabisa, ikizingatiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ambao hawa ndugu zetu ambao wote ni waamini ama waumini wa dini tukufu ya Kiislamu wapo katika mfungo ambao kiuhalisia ni sehemu yao ya kutubu, kukiri na kumrejea Mola wao, basi na kutubu baadhi ya madhambi yao ambayo kwa namna moja ama nyingine walishawahi kuyatenda katika nyakati zao ambazo ni za maisha hapa duniani. Niache kwenye Mungu wa comment hapo chini, usisahau kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, nafasi bado ipo. Ungana na familia kubwa sana ya maelfu ya watu ambao wanapata habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti hapa hapa kupitia Hatua TV. Jambo ni moja tu la msingi sana, ni wewe kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe kwenye YouTube channel yako hapo ya Hatua TV, kisha gusa alama ya kengele mara moja tu, alafu utachagua sehemu ya notification iliyoandikwa all notifications. Hapo utakuwa ni moja ya watu ambao wanapata taarifa zetu muda tu ama punde tunapoziweka hewani. Hii ni Hatua TV. Instagram na Facebook page yetu pia ni jina hilo hilo, Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.